Shalom guys, leo ni mwezi mwingine tena, basi tunawatakia heri ya mwezi mpya, si ndio? Bado kidogo niko sema heri ya mwaka mpya.
Ndio. Inafaa, bado tuko mwanzoni mwa mwaka, kwa hiyo heri ya mwaka mpya, lakini huu ni mwezi mpya.
Kwa kweli. Leo video yetu inahusiana na daily routine, yaani kwamba tukiamka tunafanya nini mpaka tutakapoona, si mpaka jioni, mpaka jioni ya.
Mpaka jioni. Yaani siku yetu tu ya kawaida ikoje yani? Siku ya kawaida kabisa tunakuwa na ratiba gani yani? Kwa hiyo leo tutawaonyesha matukio ambayo yanakuwepo kwenye siku yetu ya kawaida. Matukio yote kwa kadri ambavyo tutaweza. Au vipi guys?
Ya, na ikifika muda wa kula karibu sana, sisi tutakuwa tunakula kwa macho. Kwa hiyo guys, twende tukaone daily routine yetu ya leo.
Sasa hivi ni asubuhi. Ndo kwanza tumetoka kuamka sio muda. Kwa hiyo sasa hivi ni asubuhi kabisa na tunaanza ratiba. Kwa hiyo tutakuwa na wewe kwa siku nzima. Kwa kuwa tujijitambulisha kwa wale ambao mtaiona hii video yetu mara ya kwanza, mimi naitwa Justin na kwa pamoja tunaitwa JJ Family.
Na mimi naitwa Jacqueline, JJ Family.
Kwa hiyo naomba guys subscribe channel yetu, tunaweka vitu vingi sana. Sisi ni familia ya Kitanzania, ni mume na mke. Sisi sio mchumba na mwenzake. Sisi ni mume na mke halali. Kwa hiyo tunakuonyesha maisha yetu ya kawaida kila siku ambao utaenjoy, utajifunza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo subscribe, tazama video zetu za nyuma ili utufahamu zaidi na uweze kutuandikia maoni yako guys, labda nawapenda au fanyeni video kama hizi, tuzidi kuwa pamoja. Basi twende kwenye siku yetu kawaida.
Okay?
Sasa mkate sasa uwe ule kwa nani?
Nikikosa.
Hawezi kukosa. Sasa hivi mama mtoto hapa ameenda kununua vitafunwa na mimi imebidi sasa nisiende ofisini kufanya kazi, inabidi nikae naye, maanake sasa hivi anatambaa, nikimwacha tu hapa naweza tukamkuta jikoni. Kwa hiyo inabidi nikae naye hapa mpaka mamake atakaporudi tukinywa chai. Yaani inabidi abaki na mtu au kuwe salama kwamba hamna kitu kipo jikoni wala kitu kinachoweza kikamhatarisha. Kwa hiyo tumekaa wote hapa kwamba tunamsubiri mama.
Guys, kama tulivyokuwa tumeendelea hapa, tumeshafanya chapchap, tumempikia mtoto chakula, nimeonyesha, nimempikia mtori wa supu ya nyama ya kuku. Jamani, naye ale kuku jamani, siku moja moja. So na ublend ili aanze kula, afu na sisi tunafuatia tunakunywa chai. Ukiwa mzito unaongeza tu maji kidogo ya ambayo ni maji ya kunywa. Ni mzito kidogo. So unaongeza maji ya kunywa kidogo.
Kutoka mwingi. Kutoka mwingi.
Yeah. So you can choose baada ya kusaga, kama mtoto bado ni wa moto unaweza kumpa mtoto moja kwa moja. Ila kama utataka kurudisha jikoni, haya. Lakini mimi sitaka kurudisha jikoni kwa sababu nilichanganya na maji ya kunywa. Nimeweka kabisa kwa kunywa sasa hivi. Very nice. Huu mwingine wa kunywa zake baadaye pamoja na matunda.
Hello guys, sasa hivi ni saa 4 tunapata chai.
Kama unavyoona kuna miogo hapa ya kukaangwa. Kuna kachumbari fulani, unafahamu zile wanazokupa kule unakununua miogo, na kuna chai. Chai nyingine ile pale. Kwa hiyo karibuni sana guys.
Leta. Nini tena? Unasema naumia.
Sasa hivi ni saa 8 mchana. Saa 8. Tuangalie tujihakikishie. Saa 8 inaonyesha kinyume nyume. Saa 8 na dakika 34 mchana. Guess what? Muda wa lunch. Huyu hapa anapata lunch yake huyu. Najua hutamuona kwa sababu tutampiga au ngoja nimzime.
Bla.
Na huyu na mimi tunapata zetu chakula ambacho ni kwanza tukukaribishe guys. Karibuni sana kupata chakula cha mchana.
Karibu sana.
Unakula nini mchana? Utuambie kwenye sehemu ya comment. Au kama utaangalia video hii usiku utuambie ulikula nini? Usije ukawa unashindia chips, usije ukawa unashindia mkate. Okay, ngoja nikuonyeshe tunachokula sisi. Sisi tunapata ugali, kisamvu na nyama ya kuku. Kwa hiyo mchanganyiko huu ndio tunaopata mchana wa leo. Karibu sana. Unapendelea nini kati ya hivi vitu? Tuambie kwenye sehemu ya comment. Kwa hiyo acha sisi tule hapa. Hello guys, leo ni siku nyingine tena. Sasa tulijaribu kuwatengenezea video ya siku yetu inavyokwenda, lakini mambo yakawa mengi. Unajua saizi mtoto, kazi, nini na nini, kwa hiyo tukafeli kutengeneza ile video. Kwa hiyo leo ni siku nyingine kabisa. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024. Na leo sasa hivi asubuhi hii tunaelekea hospitali kwa sababu Jackie jino linamsumbua. Kwa hiyo anaenda kung'oa jino. Kwa hiyo mimi inabidi nimsindikize ili nikamshike mtoto na nini, mambo yaende vizuri sana. Kwa hiyo hapa sasa hivi ndo tunajiandaa ili kuelekea hospitali Lugalo, hospitali ya jeshi. Kwa hiyo sasa hivi wako wanaandaana na nadhani wamemaliza. Wameshamaliza, kwa hiyo sasa hivi tunaanza kutoka hapa.
Mtoto tunarudi jamani.
Huyu ndiye mama anaenda kung'olewa jino. Hapa natamani kama sasa hizi ndio tunafungua mlango tunarudi. Yaani akiwa anaenda kung'olewa mwenzio unakuwa hata uogopi sana. Ila ukiwa unaenda kung'olewa wewe.
Ila sio poa.
Mimi wale tuko na binti yangu wale, utamuona. Kimjusi alivyokaa hapo juu. Kimjusi kipo hapo. Waonyeshe mkono wako.
Mnamuona guys? Guys jamani, kama vile natamani niombe mnisaidie. Kwa kweli mniombe. Sema mpaka mnapoona hii video nitakuwa nimeshang'oa na kwa naongea tu.
Guys, tumemaliza na sasa hivi tumeshuka tunarudi. Jackie yuko na mtoto nyuma wanakuja. Nimetangulia kwa sababu nimebeba maji, kwa hiyo kama unavyoona. Kwa hiyo ningefuatana na mwendo wao manake ingekuwa ni shughuli, na jua linawaka vibaya sana. Kwa hiyo mimi nikaamua nitangulie ili nifikishe huo mzigo kwanza nyumbani. Maana njia nzima nilikuwa nimebeba mtoto, kwa hiyo nimechoka. Lakini nishafika guys. Guys, tumerudi. Kama mnavyomuona hapa dada anahisi mdomo mkubwa kama chaijaba. Tunamshukuru Mungu tumeenda salama, tumerudi salama. Angewaeleza alichokuwa anajisikia, lakini nadhani hawezi kuongea kwa sasa. Lakini tumeenda salama, ametoa jino salama kabisa. Tumerudi, jua ni kali sana. Jamani. Kwa sasa hivi mimi naona tufunge video tuishie hapa, sio? Tuishie hapa kwa sababu hata tukiendelea ni mimi tu nitakuwa naongea, mwenzangu hapa atakuwa kimya muda wote. Kwa guys, asanteni kwa kutazama, asanteni kwa kutuvumilia tujaposti muda mrefu. Lakini majukumu ya kikazi ni mengi sana. Kwa hiyo mimi ni waage kwa niaba ya JJ Family, tunawatakia siku njema na bye bye. Wapungie hata mkono.